The Kenya Wildlife Service, KWS. Their primary grievance centers around the KWS failure to address the issue of wild animals that are encroaching upon the university campus. The move follows an attack by a hyena that saw a second-year student, leaving the entire university community in shock. The 21-year-old was attacked by a hyena along Masai Lodge Road at 8 p.m. on Monday. He was rushed to one hospital and later transferred to Kenyatta Referral Hospital.
Hiyo cheki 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 utaandika kwa news hiyo ina launch tear gas.
Kule. Haya. Haya, sasa nataka unipatie
Kuja na za macho, kuja na za macho before hujaongea.
nataka
Nishajua kuja na za macho buda.
tulia bro, niko job kidogo eh.
Unajua
Nataka huyu jamaa alikuwa wapi? Anaitwa nani?
hiyo ni mambo mingi.
Alafu hiyo for information eh.
Cheki cheki glucose.
Alafu anafanya nini gani? And then ako wapi saa hii as we speak?
Cheki cheki toa glucose.
Shamaliza. Ona vile pale watauana bana.
Now, Isiolo Senator Fatuma Dullo has decried the allocation